Tuloamini tujikusanye sehemu moja, tumtakie rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyofanya ndugu zetu, na kwa kulifanya hili watarajie malipo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naomba niwapongeze kwa dhati Sheikh Balusa na kamati yako kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya ya kutuhudhurisha kuja kumpamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyote mmeshuhudia pasi na kificho, watu wakitoka sehemu mbalimbali kwa gharama zao, kwa juhudi zao kuja kushirikiana na nyinyi hapa kumswalia Bwana Mtume. Sio kwamba watu hawa mashehe hawa kutoka sehemu mbalimbali hawana kazi za kufanya, huenda huko wana hadhara zingine wameziacha, na hili ni deni kwa watu wa Shinyanga. Tumswalie Mtume, japokuwa ni wenye jambo lao, hamkumbushwi, ni wenye jambo lenu hili la Mtume, na kuja kwetu hapa ni ishara kwamba na nyinyi mnahudhuria maeneo mengine. Laiti mngekuwa hamji, huenda tusingekuja. Kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kuwaombeni tushirikiane kwenye maulidi zinazofuatia. Tarehe 29 tutakuwa na maulidi Lamu kule Mamburui kwa Said Muhammad bin Sharif Said Albib. Tarehe 29 Lamu kwa Alhabib Saleh Jamalul Lail. Tarehe 24 maulidi msikiti wa Maamuri Upanga. Tarehe 31 maulidi Kampala Jinja Uganda, Wakisi huko. Tarehe 2 na tarehe 3 maulidi Mwanza za Majmaul Ahbab. Tarehe 6 na 7 maulidi Kigoma. Tarehe 13 maulidi Kalia kule Katavi, unapita Mpanda unakwenda huko. Tarehe 15 maulidi Muleba. Kama ambavyo ndugu zetu wamekuja 31, basi wana Shinyanga twendeni 41, twendeni 51 mpaka Ramadhani tutakuwa tukizitaja kwa wakati wake. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda na wasemaji wako wengi, mashekhe wakubwa kutoka sehemu mbalimbali, mimi niseme machache tu. Kwanza, tunayo furaha kubwa. Furaha yenyewe ni ya sisi kupata bahati hii ya kuja kushiriki katika swala hili tukufu, suala la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ya kuwa sisi tukifahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni neema, na ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Tena Mungu anasema taratibu kabisa, laqad manna Allahu ala almu'minin, laqad litahqiqi, laqad kwa hakika, laqad ilivyo, laqad kwa kweli, manna Allahu, Mwenyezi Mungu tayari amewaneemesha waumini. Manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini wa Kiislamu. Ya Rabbi, neema gani uliotuneemesha Mola wetu? Tuambie. Idh, zama zile, wakati ule, ba'atha fihim rasula, pale ambapo Mwenyezi Mungu alipowaletea mtume, tena mtume mwenyewe min anfusihim, min anfusihim, mtume ambaye hakushuka kutoka mbinguni, hakudondoka kutoka mawinguni kama mvua, wala hakuota kutoka ardhini kama mchicha. Hapana, min anfusihim, mtume ambaye alizaliwa kutokana na baba aitwaye Abdullahi na mama aitwaye Amina. Kazi ya mtume huyo yatlu alaihim ayati, kazi ya mtume si jambo jingine, amekuja kutusomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaja mtume kututakasa, Kaja kutufundisha kitabu na hekima. Kabla ya kuja kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Tuna wajibu sisi wa kumfurahia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mtume ni neema. Mwenyezi Mungu anatuthibitishia Mtume Muhammad yeye ni neema. Na Qur'ani inatuambia nini juu ya neema? Qur'ani inasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwa hakika neema ya Mola wako izungumze. Kwa kina Sheikh Bailusa kutukusanya hapa kuja kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo lao ni tuje tuitangaze neema, na neema hiyo si nyingine isipokuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume ni neema kweli. Kabla ya kuzaliwa mtume watu walikuwa wakiabudia masanamu. Kabla ya kuzaliwa mtume, mwenye nguvu katika mji alikuwa ndiyo bwana. Kabla ya kuzaliwa mtume, mtu mwenye mali alikuwa ndiyo mheshimiwa, masikini alikuwa hana nafasi. Kabla ya kuzaliwa mtume, mtu mwenyeji mzawa alikuwa ndiyo mwenye haki. Mgeni aliyekuja, hata kama awe amekaa miaka 20, hata awe amekaa miaka 30, hawezi kupewa heshima eti kwa sababu ni mgeni. Kabla ya kuja mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa waheshimiani. Kabla ya kuja mtume, mwanamke alikuwa hana nafasi, mwanamke alikuwa harithi. Leo serikali za kidunia kila ikifika tarehe 8 mwezi wa 3 kwamba inaitwa ni siku ya mwanamke duniani. Ukiwauliza ilianza lini siku hii, utaambiwa ilianza 1800. Ala, ilianza 1800 na mnamtukuza aliyoianzisha. Je, yule bwana aliyomtukuza mwanamke na kumpa heshima mwanamke toka karne ya 7, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ametumwa, amekuta mtu akizaa mtoto wa kike anamchinja au anamzika mzima. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika akasema